Naam, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahala popote ulipo. Hujambo na karibu kwenye simulizi ya ITV tukujuze mengi tuliyokuandalia, lakini kwanza tuanze na vidokezo. Shule ya msingi na kutwa ya malazi Kitale School yajivunia mtaala mpya wa elimu ambao tayari ushaanza kutumika katika shule hiyo.
I know that Kitale School organized classes to tell you parents about our new curriculum, that is competency-based curriculum.
Na wanasiasa watakiwa kukoma kuendeleza siasa za mwaka 2022 na badala yake kuwahudumia wananchi.
Hawa wanasiasa wamesahau majukumu yao, kazi yao ni kukimbia kwa mikutano kuongea mambo ya 2022, na ile hali mambo ya 2022 haijafika.
Kwa hayo na mengine mengi, karibu. Jina langu Sali Akivaga. Kulishuhudiwa mihemuko ya furaha katika shule ya bweni na kutwa Kitale maarufu Kitale School katika maadhimisho ya miaka 90 tangu kuanzishwa kwa shule hiyo ambayo tayari ishakumbatia mtaala mpya wa elimu. Mwanahabari wetu George Etyang anatusimulia zaidi.
Shule ya msingi ya bweni na kutwa ya Kitale School waliadhimisha miaka 90 tangu kuanzishwa kwake. Wazazi, kamati andalizi, wanafunzi wa zamani wa shule hiyo pamoja na wanafunzi walimiminika katika ukumbi wa shule hiyo, huku shangwe, vifijo na nderemo zikishamiri hafla hiyo. Akizungumza katika hafla hiyo, mmoja wa wanachama wa shule hiyo alisema shule hiyo imeanza kutekeleza mtaala mpya wa elimu na pia inaunga mkono juhudi za serikali katika kufanikisha mtaala huo.
I know that Kitale School organized classes to tell you parents about our new curriculum, that is competency-based curriculum. So we are here to emphasize today that we have trained our teachers on how they can assess our children when it comes to competencies. So watoto wetu wakija nyumbani, tusiwaulize namba ngapi, tusiwaulize marks ngapi. Ninajua hii shule wakipanga mkutano nyingine tutaingia ndani zaidi tuelezane sababu yake.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa waliokuwa wanafunzi wa shule hiyo Isaiah Mutelwa aliwataka waliokuwa wanafunzi wa shule hiyo kwa mfano bora kwa kufanikisha masomo na miradi mingine katika shule hiyo kuhakikisha kwamba inaendelea ipasavyo.
I'd just like to communicate to the alumni who are here, and of course we'll be reaching out. As you heard, we want to relaunch. We appreciate what we've been doing in bits and pieces to help the school, but we believe we can do a lot more when we organize ourselves better. So we will reach out to you. Let's stand up and let our footprint be seen in this school.
Naye naibu chifu wa Grassland aliwahakikishia walimu pamoja na wanafunzi wa shule hiyo usalama wa kutosha wanapoendeleza masomo shuleni humo.
Mimi ni kuhakikishia wazazi kuwa usalama katika shule hii tumeimarisha. Kazi yangu ni kuangalia kando na kando kuona hii fence haina mashimo. Kwa hivyo nimekuwa nikitangatanga kwa hii compound kila wakati. Mkinipata mnaweza fikiri mimi ni principal, lakini si principal. Hata chairman hakuji mara mingi kama vile mimi nakuja. Kwa hivyo mkiniona hapa ni usalama wa watoto wenu.
George Etyang, simulizi ya ITV kutoka shule ya Kitale School katika kaunti ya Trans Nzoia.
Na huku sekta ya kibiashara kaunti hii ya Trans Nzoia, washikadau wengi wakiwa warejareja sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuimarisha mandhari yao ya kikazi kwa kuwajengea soko kuu. Wamesema hatua hiyo ndiyo ya kipekee itakayowanasua katika kuhangaishwa na maafisa katika kaunti hii na pia kupunguza msongamano unaoshuhudiwa kwa sasa. Jessica Anene anatuarifu kwa kina.
Wafanyabiashara katika mji wa Kitale wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kuwajengea soko kuu ili kuhakikisha kuwa mazingira yao ya kufanyia biashara yanaimarika. Wakizungumza na kituo hiki cha ITV, wafanyabiashara hao wameelezea kupitia masaibu chungu nzima licha ya wao kulipa ushuru kwa serikali ya kaunti, wanasumbuliwa kila mara na maafisa wa serikali ya kaunti, huku wakiongeza kuwa imewalazimu kuendesha shughuli zao za kibiashara kando kando ya barabara, hali ambayo wanadai kuwa imesababisha msongamano miongoni mwa wafanyabiashara mjini Kitale.
Na vile nauza viazi kweli niko kwa barabara. Wakati tunauza hii viazi, pikipiki inaweza toka huko na ina lose control inatugonga. Kwa hivyo tunaomba serikali tujengee uwanja, itupee soko. Alafu pia Kitale kazi iko chini, sijui kaunti yetu wameficha pesa, yaani hatupati pesa. Unaweka mzigo, unawekamo pesa, inazama ndani, unarudi unaanza tena.
Hakuna pesa.
Sasa serikali iwachilie pesa itembee kwa watu.
Natoka mbali na mahindi ninauza, lakini wanakata risiti na hawatupatie uwanja. Na hii mahindi ndiyo inafanya watoto wetu wasome wakule, hatuna mahali pa kutoa. Mi naomba tu serikali itusaidie.
Kwa sasa wafanyabiashara hao wametoa wito kwa serikali ya kaunti hii ya Trans Nzoia kuwajengea soko kuu mjini Kitale ili kuimarisha mazingira yao ya kufanyia biashara.
Naomba serikali isaidie wamama wa Kitale wa jua kali. Tunaumia, hatuna soko, tunauzia kando ya barabara, tunaumia, magari zinatufungia Buslek, hatuna uwanja, wenzetu wanaumia. Mtusaidie watu wa jua kali, kila siku wanakata risiti na hawajatujengea soko. Tunaomba serikali tusaidie, tunalia wanyonge, watutetee sisi wanasoko, watutengenezee kiwanja na watutengenezee vibanda, watuweke kwa nafasi ambayo inastahili, tutafutie watoto wetu tunasomesha. Unaweza weka stock, unashtukia wanachukua vitu zote zinapelekwa huko kwa municipal, tunakosa hata kitu ya kufanya ya kutetea watoto haki na ukweli.
Haya yanajiri wiki tatu tu baada ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba Simiyu kuahidi kwamba serikali yake inapania kujenga soko kuu mjini Kitale ili kuimarisha sekta ya biashara miongoni mwa wafanyabiashara katika kaunti hii ya Trans Nzoia. Jessica Anene, simulizi ya ITV, kaunti ya Trans Nzoia.
Mzozo unazidi kutokota katika kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Kitale na ile ya Pokot Magharibi, sintofahamu iliyopelekea askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Joseph Ole Sapit kukita kambi katika kaunti hii ya Trans Nzoia kujaribu kupata mwafaka wa kudumu. Masi Asige Kitili amevalia njuga swala nzima na anatupasha yaliyojiri.
Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit alikita kambi katika kanisa la Kianglikana mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia ili kutafuta suluhu la mzozo baina ya uongozi wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Kitale na ile ya Pokot Magharibi. Mzozo huo ambao unakisiwa kudumu kwa takriban miaka miwili sasa ni kati ya Dayosisi ya Kitale inayoongozwa na Askofu Emmanuel Chemengich na ile ya Pokot Magharibi mjini Kapenguria inayosimamiwa na Samson Tuliapos ambaye ni askofu safragani wa eneo hilo. Chanzo cha tofauti hizo ni pamoja na kuteuliwa kwa Tuliapos kwa njia ambayo baadhi ya waumini wanadai haikuwa ya haki na pia kutoshirikiana kwa Tuliapos na Dayosisi ya Kitale.
Tuko na shida kwa maana kuna mtu ambaye anaitwa Sir Reverend Tuliapos ambaye ni Suffragan Bishop alipopatiwa kwa channel za kanisa tangu retire Kiwasisa alipokuwa haijaweza kufuata mazuri hiyo katika kanisa hilo, lakini ilipopatiwa kuna masosa ilitokana katika hiyo kuweko kwake.
Tangu Suffragan Bishop kuchaguliwa miaka karibia miwili iliyopita, ambayo kwa mtazamo ya wengi wetu ni kwamba hakuchaguliwa kwa njia inayofaa, na baada ya yeye kuchaguliwa kanisa haijapata kuwa na amani, kumekuwa na msukosuko. Utaratibu ya kuchagua Suffragan Bishop haikufuata utaratibu unaofaa kulingana na sheria ya kanisa la Kianglikana. Na vile vile yeye tangu Askofu Alipochaguliwa askofu wa pili wa jimbo hili la Kitale kuchaguliwa, yeye amekataa kufanya kazi pamoja na yeye. Amekuwa akifanya kinyume na yale mwongozo unaofaa katika kanisa la Kianglikana.
Hata hivyo, waumini hao pamoja na Sapit walikariri imani kwamba mzozo huo utasuluhishwa baada ya Sapit kukutana na pande zote mbili na kuwasikiliza kwa kina.
One of the groups we met is the area council. We also met one function, because there are two functions basically, from West Pokot, and then I met another function allied to the bishop of the diocese, and I met a function allied to the area bishop. We have listened to both of them. Now I'm going to meet the standing committee of the synod, which is a legal organized structure that organizes the work of the diocese. Thereafter, I'm meeting the bishops on their own, the two of them, but with my team. And later on, we hope to bring the two groups together.
Na tunashukuru kwa maana kanisa letu ilikuwa imeumia kwa muda na tumekuwa na changamoto kwa watu ambaye Wakristo tangu wapatiwe African Bishop, na ikakuwa kuna shida katika kanisa ambaye katika yeye ambaye anapigania kwa Kenya, na tunashukuru kwa maana watu wameweza kusikizana kuongea siku ya leo na kupeana malalamiko yao.
Nikiripotia simulizi ya ITV, mie ni Masi Asige Kitili.
Na tukiachana na hayo, wacha tuelekee kwenye ulingo wa kisiasa. Na huku nipe nikupe za kisiasa zikiendelea kushuhudiwa nchini, wanasiasa wameonywa dhidi ya kuendeleza siasa za mwaka 2022 na badala yake kurejelea kile ambacho wananchi waliwachagua kuangazia, ikiwemo maendeleo kwa manufaa ya Mkenya wa kawaida. Charity Akala anatufungia jambi na habari hiyo.
Wanasiasa humu nchini wametakiwa kukoma kuendeleza siasa za mwaka 2022 na badala yake kuangazia maslahi ya wananchi waliowachagua. Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Trans Nzoia waliozungumza na runinga ya ITV wamempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kauli yake ya hivi punde ya kuwatakia wanasiasa kukoma kuendeleza siasa na kuangazia maslahi ya wananchi.
Maoni yangu nasema hao watu waache siasa, wafanye kazi ambaye walipangia wananchi. Walipanga kazi mzuri kwamba rais atachapa miaka yake mihula mbili, alafu deputy mihula mbili. Kwa hivyo wawache mambo ya kufanya kampeni.
Wamewataka wanasiasa akiwemo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuwa mfano mwema kwa wanasiasa wengine kwa kushirikiana kuendeleza ajenda za serikali na kuangazia maslahi ya wananchi waliowachagua pasi na kuendeleza siasa za mapema.
Kulingana na vile rais amekuwa kuhutubia watu juzi, kwa maoni yangu personally namuunga mkono. Kwa sababu gani namuunga mkono? Kwa sababu hao wanasiasa wamesahau majukumu yao, kazi yao ni kukimbia kwa mikutano kuongea mambo ya 2022, na ile hali mambo ya 2022 haijafika. Ni vema wangeshughulikia wananchi ambao waliwapigia kura wakiwapea imani, wakiwa na imani kwao kwamba watawafanyia kazi.
Haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwafokea baadhi ya viongozi wanaoendeleza siasa za mapema badala ya kuangazia maslahi ya wananchi waliowachagua. Nikiripotia simulizi ya ITV, jina langu ni Charity Akala.
Naam, na kwa taarifa yake Charity Akala, mie natie kikomo masimulizi ya ITV. Shukrani za dhati kwako mtazamaji kwa kutizama runinga hii ya ITV, kuendelea kujenga imani yako ndani yake Yesu Kristo na kutakia baraka zake Mwenyezi Mungu unapoendelea kutizama vipindi vilivyosalia. Nimekuwa msimulizi wako Sally Akimaga. Barikiwa.